Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri. Yes, kama ambavyo umeona leo tulikuwa tuna mechi mazoezi, naweza nikasema ni mechi ambayo ilikuwa hairuhusu mashabiki au watu kuja kuitazama. Ilikuwa ni mechi ya kiufundi ya timu zote mbili, wanaangalia kuona nini ambacho kipo. Kwa saizi ukiangalia tangu tumerejea mazoezini tuna siku almost ya tatu sasa. Tumeanza session yetu kuanzia juzi, tumefanya mazoezi jana, leo tumecheza mechi mazoezi na matokeo kimsingi sio kitu ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji au tuna haja ya kukizungumza kwenye mchezo wa leo, lakini kwa sababu ni mechi, of course tumeshinda almost ni magoli sijui 6 7, so issue yani kwenye mchezo. Lakini sisi malengo yetu ilikuwa ni kuangalia, mwalimu anaangalia progress ya mazoezi kwenye hizi siku mbili huo mchezo, alafu mengine kama kutakuwa kuna taratibu ama ratiba nyingine nitawajuzeni kila ambacho kinaendelea kwenye klabu yetu. Kuna wachezaji ambao hawajaonekana wana changamoto za kiafya. Tuna mchezaji kama Abdallah Heri almaarufu Sebo, yeye ana issue ya mama yake mzazi, kwa hiyo ni issue ya kifamilia, hayupo. The same kwa wachezaji kama Saleh, Justini Omari, Idi Pina, hao ni wachezaji ambao ni wagonjwa. Tuna taarifa njema ya mchezaji kama Amos Kadikilo ambaye hajaonekana msimu mzima tangu umeanza, alikuwa na changamoto lakini ameanza kufanya mazoezi na wenzie, ameanza kujumuika. Kwa hiyo inawezekana kwenye siku chache ambazo zinafuata anaweza akaanza kutrain pamoja na wenzie vizuri, full training, lakini kwa saizi amekuwa anaingia taratibu, na kwenye mchezo wa leo mwalimu alikuwa amempa kaneo kake aone vitu vichache vichache vya kiufundi anaenda navyo vipi. Kwa hiyo mambo yanaendelea kuwa vizuri, tunashukuru Mungu kwa kweli tuko sawa sawa. Kwa hiyo kwenye hiyo orodha ya wachezaji nilivyotaka kuwazungumza, wengine ambao hawapo ni wagonjwa, akiongezeka pia mlinda mlango wetu Denis Richard ambaye pia naye bado hajatengemaa. Yeah.
Mara ya mwisho katika mchezo dhidi ya Singida ulisema kwamba mkataa umeme wa nchi Kevin Nashon anapaswa kutoa timu ya taifa na mashallah kweli ametoa timu ya taifa. Unamwongeleaje kiungo wenu ambaye ndio ametoka katika kambi yenu kwenda timu ya taifa?
Kevin Nashon Naftali, mkata umeme wa nchi, ni mchezaji ambaye alitakiwa kuitwa timu ya taifa mechi ya kwanza ama ya pili. Mechi baada ya mechi ya Yanga nadhani alideserve kuitwa national team. Na ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi nimekuwa nazungumza nao private, na wakati tunaenda kwenye mechi ya Namungo nilimwambia hii ni nafasi yako, fursa ya kuonesha tena kile ambacho watu wanahisi wamesahau kama unacho. Yaani wanajua Nashon ana kitu lakini wamesahau kwa sababu walikuwa wamuoni mara kwa mara. Kwa hiyo nikasema hii ni platform na una uwezo wa kufanya zaidi, na kweli Mwenyezi Mungu ameweza kumsaidia, amesogea. Mimi huwa nasema siku zote yale ya Mungu yanafanywa na Mungu. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa wakati wake sahihi, mwalimu amemuona kwa macho yake, amemuita, naamini pia hata timu ya taifa atafanya vizuri kwa performance ambayo amekuwa nayo. Sio kwamba ameitwa tu kwenye labda saizi basi ataachwa. Ni mchezaji ambaye nadhani anastahili kuendelea kuitwa kwenye timu ya taifa kutokana na performance ambayo ameimprove vitu vingi sana Kevin Nashon. Kevin Nashon ni miongoni mwa wachezaji ambao watu wengi walikuwa wanaamini, ukimsikia Kevin Nashon wanasema nimekutana na mtu chuma pale pale, sasa tunaenda kugongana, kazi na kuwepo. Lakini saizi angalia, ameadvance sana kwenye eneo la kiufundi, lakini pia kwenye eneo la mbinu. Saizi ni mchezaji ambaye anajua kudictate team, muda upi ambao anatakiwa apige pasi ndefu, muda upi anatakiwa apige pasi fupi, muda upi anatakiwa kuisogeza team, muda upi anatakiwa kupiga. So ni improvement kubwa sana ambayo amekuwa nayo. Tactical awareness yake imekuwa ni kubwa sana, ushindani kiwanjani umeongezeka, amekuwa na composure kubwa, utulivu umekuwa ni mkubwa. So ni mchezaji ambaye kiukweli amekuwa yuko vizuri na tunaamini ataenda kulisaidia taifa na michezo ambayo inafuata, sisi kama club tutaendelea kunufaika naye.
Umemfanya rafiki yako Khalid Chukuchuka apige mahesabu ya kutoa ubingwa, ila unaambia haiwezekani, na sasa umesema kwenda kocha muda wowote ukawa mtabiri tena.
Chukuchuku bana, yes, ni ndugu yangu, anachokipitia na kielewa, ni kipindi kigumu. Lakini utofauti wa kipindi mimi wakati nakipitia hiki na yeye, mimi nilikuwa na timu, ndio utofauti. Yani wakati yanatokea yale yote, mimi sishindi msimu jana, nilikuwa nikiangalia wachezaji mimi nawaona. Sasa yeye nilimwambia kuanzia mwanzo wa msimu, nikamwambia kaka, hawa wachezaji ambao mmewasajili hawa, aina pia mwalimu mliye naye, tusije kutafutiana lawama, kama mnakumbuka. Na wakati namtambulisha baraza niliwaambia tukiwa kwenye press conference, nikawaambia ziko timu ambazo sisi tumeleta mwalimu wa mpira wa miguu, alafu kuna watu wameleta watalii. Nilisema hii kauli. Sasa siku zinazidi kwenda, Yale ambayo nilikuwa nayasema yanaanza kuonekana. Wala hamna hata haja ya kutumia nguvu kubwa. Subirieni siku chache tu mtanielewa hiki ambacho nakimaanisha. Na ratiba yake nimeiona Alidi Chukuchuku kwenye mechi zile tatu, labda kama Mtibwa watamuonea huruma labda, lakini ana mechi na JKT ambao utaratibu ni wa kawaida tu unaeleweka, haijalishi mechi itachezwa wapi, yani utaratibu wa kawaida, hawezi akamfunga JKT. Kwa akimaliza hapo mechi ya JKT na Mtibwa, mechi nyingine ambayo inafuata kwake ni dhidi ya sisi Pamba Jiji Football Club. Mimi sitamwangalia usoni hata kidogo. Kwa hiyo kama atashindwa kuokota okota huko, basi kuna uwezekano akaja akamaliza mzunguko wa kwanza akiwa na pointi 3 hizi hizi, lakini namuombea na namtabiria walau anaweza akaongeza hata moja ama mbili. Kwa hiyo inawezekana mzunguko wa kwanza ukaisha akawa na pointi 5. Kama kuna huruma watu watamuonea, lakini kama kila mtu ataamua kuonesha makali yake, Alidi Chukuchuku atamaliza mzunguko wa kwanza akiwa na alama 3. Yeye anachotakiwa kuomba ni huruma kutoka kwa timu zingine. Timu Alidi Chukuchuku, sasa timu haitolewa wapi chifu? Ni ndugu yangu, namuonea huruma. Timu hana, na nilimwambia kuanzia mwanzo wa msimu. Kwa mfikishieni taarifa kwamba semaji la boli limesema timu hauna na hizi pointi 3. Mimi nawaambia ukweli. Mimi huwa nikiwaambia vitu kama vile mnasahau au baadaye ndio mnaanza, semaji ulisema. Fanyeni research. Sasa hizi ana pointi 3. Mnitafute baada ya mzunguko wa kwanza huu wote ukiisha atakuwa na pointi ngapi? Alafu mtakuja mniambie kama nilisema. Juzi nimepost sijui jana akaanza kusema pointi zangu 9 na atambia, nikamwambia hizi pointi 9 wewe utaendelea kuzitaja kwa mdomo na kuandika kwa Instagram, lakini kuja kuzimiliki kwamba na wewe sasa timu yako ina pointi 9 kama nilizonazo mimi, hilo jambo Alidi Chukuchuku hauwezi ukalifanikiwa leo wala kesho, linahitaji muda mrefu sana mpaka ufikishe pointi 9. Kwa hiyo mfikisheni taarifa, pointi 9 sio za kila mtu.
23 tena utauliza ligi inaisha lini?
Mambo ya mechi ya tarehe 23 kwa sasa hivi sitaki kuyazungumzia hata kidogo. Hii ratiba ambayo nimewapa ikiisha, mechi ya ambayo inafuata tarehe 23 tutaanza kuizungumza kuanzia Jumatatu na kuendelea. Ina package yake tofauti kabisa. Yaani unataka sasa kunichokonoa nianze misho yake kumgusagusa kijana. Sitaki kabisa kumgusa. Tutaanza kuijadili tarehe 23. Ina kauli mbiu yake, ina mipango yake, ina kila kitu chake. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitaanza kutoa airtime mapema. Muda ufike Jumatatu na kuendelea, tutaanza kuijadili mechi ya tarehe 23.
Semaji, jezi zinakuja lini hasa kwa upande wa mashabiki?
Ni jambo ambalo linaumiza kwa sababu mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji wanatamani na wenyewe wavae wapendeze. Lakini kama ambavyo naelewa ni mambo ya kiutawala ambayo wakati mwingine sio kila kitu unaweza ukaja ukakizungumza public. Once again, nawaomba mashabiki wa klabu ya Pamba Jiji waendelee kuvumilia, waendelee kuwa wapole. Process zinafanyika, viongozi wetu ni jambo ambalo linawaumiza na wao wanapambana kuhakikisha namna ipi wanafanya ili jezi ziweze kufika alafu watu wavae. Waendelee kutuvumilia kama ambavyo mambo mengine waga wanatuvumilia, viongozi wanapambana ili kila kitu kiende sawa sawa. Lakini kwa lugha nyepesi, uvumilivu unahitajika, jezi bado hazijafika.
Shukrani sana semaji.
Pamoja.